Unajua, lakini unajua kama mwanaume ako na stress, wase umezea.
Yeah.
Wase umezea. Juu pia mi nilikuwa nagongwa na ka depression saa zingine. Nikiwa kwa marriage, hiyo time nikikata maji. Nilikuwa napata tu mraia inaniangalia tu kwa bar. Kwa mzee, pia huu mzee bia moja. Hata sitaki kujua shida iko wapi, lakini vile amenyamaza tu peke yake. Wanaume umezea tu.
Mm.
Kwa hivyo hata ukisema una take to the grave, raia zitamezea zikwambia mwafa huko sawa.
Umenyamaza tu, una note tu kichwa hivi.
Mwafa huko sawa.
But so unaona ku take to the grave ndo blunder, cause unaweza muji take to the grave.
Uko sawa.
Yeah, najua.
Which, so ni poa ukiwa tu na kwa comrade mahali ule unza mchapie wito.
Yeah. Like this is a safe space.
Si ni ile
Especially, but wani blunder academy uko, especially kama uko married.
Mwaf, do you want to share something? Huh?
Unajua demu wa virgin 3 times.
Yeah.
Ya the first two ni ultimate. Ile ya kwanza ile natural virginity.
Yes.
Si ndio? Then akimarika, then anakuwa virgin to the husband. Aki play out, amebreak your virgin the second time.
Yeah, shit, sikuwa najiangalia hivyo.
So exactly. So the virgin.
Wanasemanga I'm on my secondary virginity.
So ile ya tatu.
Yeah, shit.
Yeah.
Mimi niko nataka ile primary.
Ile
Kwanza niko nataka nursery.
Kindergarten.
Sasa ile ya tatu,
Sitaki tertiary.
Playgroup, eh?
Ile ya tatu ni
Playgroup.
Yeah.
kama jamaa amejua akaamua mforgive. But hiyo ya tatu wagena kamna blunder mob, because life yenyu itakuwa the same ever again. Hata kikuforgiveaje, hiyo virginity huyo jamaa atakuwa anajua tu hii V ni ya leo, kesho ajui hiyo I K imetoka.
Yeah.
Huyo jamaa atakuwa anakuangalia anashindwa leo umetoa R. Kesho wewe umetoa G. Kesho ingine hii Saturday umeamua wife ameamua sijui ndio wapi, na hii N inaenda kutoka. So hii virginity ya tatu waga ni very very loose. Huwezi jua na udem anaicheza wapi.
Yeah.
So the first two ndo ultimate.
Things are loose.
Ile akibreakiwa the first ni ile natural.
Yeah.
Hymen nini nini. Hymen. Ya pili virginity ni hiyo hymen.
Hi, man. Okay.
Hey, man.
Alienda out of the marriage akasema hymen huko nje. So akapepetwa na mtu mwingine. Hiyo wagena almost waganika the ending ya any relationship.
Alafu ukifika go level ni ile anakutandikaga ja.
Yeah.
But wife anga na ile ukimforgive anaweza kutandika hata kwa keja ja.
Yeah.
Yeah, true.
So unajua ukifika game vile niambia hizi raia ukitandikwa mpaka uko like I just need to be a speaker now.
Wacha kutandika.
A motivational or any other.
Speaker of the house.
One day mata anaweza kumada, especially kama yuko nao jamaa mwingine.
Yeah.
Anaweza hata ku poison, anaweza kuua, cause kama anakuplane kuna jamaa mwingine, hiyo inamaanisha unajua ni noma.
Ni noma.
Huyo anaweza kufanyia chote.
Ni ngori sana.
Na ukimforgive, sa problem waga ni a few, kuna kile like a 10% wakiforgiviwa ukam na wanakuwa the best wives, na ile story unaweza isahau with time, but 90% of the time utaishia miserable life. Ukiforgive wife amecheat on you, utaishia
Yeah, najua hiyo. Yeah.
Yeah. Mi
miserable life.
Yeah.
si lazima hata ikuwe ni sekete, by the way.
Anaweza kufanyia anything. Anaweza kufanyia chochote.
And that I'm that petty, man. Mi hata si
Oh, hata
Yeah, hata mi ni pete.
sekete.
SMS.
Yeah, hata kuflirt.
Ah, si.
Una flirt kwa nini?
You guy you guy
Una flirt kwa nini?
Kwa flat ya nani?
kuflirt unajua ndio mbaya zaidi. Kuflirt ndio unapataga mabuda wanapiganaga sababu hiyo kuflirt. Unapata buda anamwambia, oh, ujue ni bibi yangu, nini? Yaani, mabuda watakagi.
So kwa
Hawatakagi, wanatakaga.
Kuflirt na kucheza flirt. Unajua problem ni utajua hii flirting ufika wapi ama ikoaje. People flirt.
Yeah.
But mademu unajua shida ni shida ya demu utaka, especially wife, utaka a cheat na wewe usijue.
Yeah.
Yeah.
That's the most beautiful thing kwao. A cheat na usijue. Yaani ukae nikawe waga kafala, haujui. Ukijua sijui ni nini anataka kuue. Anataka kufanya chochote.
Yeah.
Ulikuwa ufai kujua. Wewe ukicheat anataka ajue. Unaona ucheze maflat, uanike kila, cause yeye akicheat, it's a planned and sustained effort. Anakaa inaplaniwa meticulously. Anaipanga vile ataenda out usijue. Anapanga vile atakwambia na yuko kwa monthly period, ana roll, usipepete. Kumbe umesokunile time ya before hizo awaga hot ka 3 days. So hizo 3 days uko out, mtu mwingine ndio uko hapo. Hizo time ana roll pia maybe 4-5 days tena uko out. Unaona, so ni mtu mwingine. Unaona kama unaguziwaga Mara moja moja. Unaona, so ni noma. Ndio unaona huyo jamaa simblame akikama patiene namba anatoa huyo dem kwa market, aonyeshe majamaa wengine, huyu kama alini play na alikuwa na six other guys, probably kila jamaa alikuwa anajua yeye ndo wa kusema, kumbe anachezwa na wengine.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. And he expose.
So ni expose, toa kwa market, weka picha tuone.
Yeah.
Mi najua bado sija move on kutoka kwa mhenga wa ziwani alinena kuwa flat ni kucheza flat.
Mm. Eh.
Mi bado niko hapo. Alafu Ian najua niko nafikiri Ian pia ataipika ikue after kuflat, oh, wana bump.
Eh.
You get like damn.
Yeah, flat na bump.
Yeah.
Ah, lakini mtu sita naye ni mingi bana.
Ni wengi jo.
Mtu sita ni mingi.
Sita ni wengi.
Mtu sita unajua mpaka mkienda kufanya kesi, swali ya kwanza utaulizwa, na vile ndo walifika wanne huku suspect. Ni mtu sita naye jo,
Na wewe
Yeah.
utaulizwa kwani wewe ulikuwa unakaa namna gani?
ulingojea tu. Eh.
Hiyo ni kesi ngumu sana hata wazae kudu.
Sita ni wengi.
Mpaka wanaanza question your mental state.
Wanaanza question, no, unafanya kazi gani?
Mm, mm.
Au kuagi kwako?
Sita yenyewe ni nani?
Na pia nafichaje simu?
Eh?
Kwa sababu simu siku hizi it's ina make it easy kucheat na pia ina make it hard kucheat.
Mm.
Unajua hivyo?
Yeah.
Mm.
'Cause inakuwaga tu iko ngring ngring ngring. Kwani aogangi jo? Na kana naoga akiwa flight mode kila time.
Mm. Eh.
Mm.
So your flight mode unaweza hata sa unit password. Unaweza kafinyilia kakiwa kwa screen.
Eh.
But some off unacheki.
Kafinyilia hapo unaona, "Hi honey,
Si kila
Mm.
Mm.
I loved the way you sucked it yesterday." You're like, hey, hey, hey.
Lakini unajua si sana sana wachali huangalia phone ya dem. In fact mademu huangalia phone za chali more than kuangalia phone chali kuangalia phone ya dem.
Mm.
Na ukiona dem, especially wife, aangalii phone yako.
Mm.
Jua aangalii phone yako ever, achukui phone yako. Na si ati kuchukua angalie SMS ama WhatsApp ama achukue tu akae nayo kidogo. Ukiona dem afanyi hivyo, huo ni dem anakucheza. Afanyi hivyo ndio usifanye hivyo yake.
Yake,
Mm.
Cause anajua akiangalia pia utaambia hebu leta yako tu change. Kuna jamaa alishikisha, alikuwa anashtuka wife yake.
Mm. Mm.
Mm.
So ni mjanja akapatia tu jamaa fulani ka prankster. Kaambia kama tu prank.
Mm.
Ambia tu dem ni aje achukue phone yangu alafu mimi nichukue yake tuangalie.
Mm.
So si jamaa katokea akamwambia jamaa, ukipatia dem wife yako phone yako sahi sahi, angalie na kupatia 50K.
Mm. Mm. Mm.
Jamaa kapatia dem phone pap. Rrrr, akaangalia, si dem alijua ni machali ndio kwa ukuta.
Mm.
Kidogo chali akaambia huyo jamaa, akaambia dem, patia azi yako phone yako nikupatia 100K.
Mm.
Dem alikataa.
Mm.
Alikataa, kata, alikataa.
Mm. Eh. Alisema iwezi.
Haiwezi. Jamaa anamuuliza nini?
Eh.
Haiwezi. Dem aliringa. Na hiyo relationship hapo, hiyo marriage hivyo ndio ili
Hapo inaishi hapo tu.
These are instruments of power.
break.
Eh.
Madem ni noma.
Yeah.
Alafu
Cannot
Eh, jo,
unajua
hand over.
atakataaje tena?
Ai.
Eh?
Hiyo pesa yote.
Ai.
usahau kama uko married, dem ataambia jamaa usini text time fulani, usini call time fulani, but saa zingine umake mistakes zita happen.
Yeah.
Hata siku moja utaambia, nimefika home poa, ama mtext me.
You slip up.
Then kuna routine utaona wife akiingia yuko kwa simu kidogo, ujanambule jamaa nimefika home safe.
Mm. Mm.
Sasa hiyo hujamisha skuli utajua juu itakuwa ni kwani wewe umweki safe.
Uber. Mm.
Mm.
Then kabla mlale utamuona maybe yuko tu mahali kwa chum, ameje kumbe amembule jamaa good
Mm.
Yeah, ameenda kwa choo na
night na
Mm.
phone you get.
phone, na amemwambia good night nini nini.
Mm.
So vitu moba anafanya na ule discreetly chap chap.
Yeah.
Linda boma jo, no man is safe. This happen to all,
Eh?
Alafu kitu funny ni
it happen to all men.
Yeah.
nimezoea Robo akibonga sheng mpaka iraia ikisema no man is safe, mi nasikia noma ni safe.
Mm. Mm. Mm.
Oh.
'Cause iraia najuaga tu na sheng,
Unajua mimi nilikuwa najua anasema noma ni safe.
si ndio?
Ah, see, no man.
Mimi nasikia akisema noma ni safe.
Ni no man is
No man.
Eh.
safe, lakini raya
No man is safe.
Eh. Eh.
tumezoea na sheng mpaka ikisema noma hatu expect n hapo.
Oh, noma ni safe.
Eh.
Wagani
Ni noma.
Yeah.
noma mpaka kuna mahali unaenda unaongea Kiswahili sanifu
Huwaga ni noma.
Eh.
Yeah.
kilami, watu wanaona tu unaongea sheng.
Ah.
Yeah, watu huchezwa hapa,
Mm, mm,
Mm.
lakini pia imeniremind kuna story I think hii raya inaitwa Rapture iko inatupatia ya vile rent ulipwa Eastlando.
Mm.
Unajua kuna ile unachezwa, lakini unachezwa because of your financial capabilities.
Eh. Mm. Ah.
mm.
Kuna ile niko unafaa kuelewa je.
Mm.
Uko na dai aje?
Aya, sinija Eastlando rent sana saa zingine si sana sana, kuna mamanzi wengi wanakosaga rent. Alafu mabuda wengi Eastlando unajua ni wale walijenga kitambo ukujaga kuchukua.
Akikuja anachukua ka lodging ka kitu ka 3 days a collect pesa yake alafu arudi.
But so hu ameshindwa kulipa rent, yuko married, sindio?
Eh, si ndio ako married?
Yeah, okay.
Ako married, eh. Sasa wife anaona bala wakimbizwe aguzishe landlord. Ile ateketeke. Mtu wangu sasa hivyo ndo kunaendaga. Mzae anasema hawezi enda hivyo. Unajua pia kuna ma landlord wengine waga wanamezea mawife za watu mate. Anakuja saa zile ya huko. Anakuja saa zile we ya huko. We ni hazina unaulizaga na huyu mzee anakujaga saa ngapi?
Kuchukua hii rent.
Landlord. Sema anakujaga saa 4 asubuhi. Saa 4 aje saa zile niko kazi. Mbona asikuje weekend ama jioni?
Yeah.
Kumbe ameguzishwa jo.
Oh, yeah.
Kuna hata mabuda wengine waga wanapatia wife rent. Na anapatia landlord vitu jo, anakula rent jo.
Ya kula rent.
Hey.
Hiyo ni noma, hata si caretaker.
Anapatia landlord vitu.
Na landlord anaacha risiti.
Ukienda mahali anaacha
Ai.
Yes, ni.
Risiti inaandikwa.
ukienda mahali ati caretaker kwanza wale caretaker kota rent, they take care of other things pia. Alafu hao landlord unapata hata kuna zingine hazi anaambia wife ongea na yeye.
Aya.
Mbona yeye asiongee na lanendo mwenye keja? Anajua wife hapo atamchekeshea nini.
Bas.
Hiyo sasa inaitwaga rent tribunal.
Oh, yeah.
Mm.
Mmekaa rent tribunal, wanaongea exchanges zinafanywa huko, zingine ni fluid exchanges, goods and
Goods and services.
Yeah.
Yeah.
services.
Wife anakalia deposit.
Ile wife
Yeah. Eh. Eh.
Na wazee unajua wanakujaga wanazoea.
Mm.
Au malandlord ukujaga wanazoea.
Eh.
Mm.
Mpaka sasa anajuaga pale hii mnipatie cash.
Cash.
Pale natumiwa. Raia inakaa mkaa imetoka baa.
Yeah.
Eh.
Raia inakaa mpaka inakosea mzae heshima.
Yeah.
Mzee si wewe kunywa soda kwa duka kwanza tu tuongee mambo ya rent hapa na mama. Manze, na imekuwa noma mpaka kuna mademu wale walishazoea tu kila.
Mm.
Mm.
Yeah, kuwa dude out here jo ni hard saa zingine jo.
Kuna mademu wengi wamezoea. Mm? Mm. Mm.
Yeah, especially time na go through hizo tribulations za vitu kama rent hivi.
Ah.
Yeah, 'cause unajua pia as a man hutaki kugo out there ile kuambia raya uko na shida zako.
Yeah.
Yeah.
Inabidi jo unaziface.
True.
Mm.
Sasa ni finance bill vile nafinya watu.
Mm.
Mm.
Noma sana.
Mm. Ah.
Vitu usikia rent pia itakuwa itaenda juu. Juu si watu na ma landlord wanalipa tax.
Yeah.
Sasa itabidi pia ma landlord waanze kudai a bit more, scientist.
Mm.
Haitakuwaga ni muda mfupi, but extend time.
Muda mfu.
'Cause hata vile mmebonga juu ya nini, juu ya finance bill pia imefanya jo nikafikiria jo mi nitakuwa kama Kim Life jo.
Yeah. Mm.
Niko tu pale jo nimelala kwa kitanda hapo nasikia jo mko nao bibi natembea huko, "Oh, umeona kile Ruto amesema?
Mm.
Mm.
Bado nataka tufanye ngono. Hii kichwa yako ni mbaya. Na sasa mtoto akikuja atakula mavi."
Yuke unajua Ruto anaweza do
Ruto anaharibu bedroom, unajua?
Yeah.
hivyo.
Mm.
Mm.
Kwanza saa hii wasimpatie report ya ati wamama wameanza kupata mimba.
Mm. Mm.
Tax kwa diaper immediately.
I think iko tayari, si ndio?
Mm. Mm.
Ataongeza you guy.
Amechapa tax.
Diaper
Iko.
Amechapa tax diaper, yeah.
Akipata report ati wamadha wako na ball, nakwambia
imeongezwa.
Ame nini?
ataongeza.
I think ameongeza tax ya diapers, eh.
Mm.
Nimesikia kitu kama hiyo. Yeah, ameongeza tax ya diapers, eh.
Inaongezwa. Unajua unajua
Sasa unaona jo you guy.
Mm.
Si unaona sasa?
wana assume product zingine za madosi na siku hizi zingine ni za ku ease life ya kila mtu.
Yeah. Mm. Mm, mm, mm.
Yeah.
Unapata madosi huko mtu anachangewa diaper every 1 hour.
Mm.
But huku utapata mtu ile diaper mother alimwacha nao asubuhi.
Mm.
Atalala tena itoe the next day asubuhi.
You guys
Mm.
Tena itoe.
kudanganya.
Mm.
Nikiwa super naangalianga hapa 8 hours
Hivyo.
Mm.
sijui whatever hiyo naachana.
Mm.
Mm.
Na kengine.
Mm.
Mm.
Sijui how many double, sijui what density. Unaangalia eh?
Mm.
Ona hii ndio iko sawa hii. Cause unajua sana sana during this time ya baridi you pass a lot of urine.
Mm. Yeah.
Alafu unajua hii ni ile gava
Yeah, you get na
ya raia wanataka wananchi wafunge watoi na kipindi. Si unajua kama ile ya kitambo.
Yeah.
Ile diaper ni
Mm.
Ile napi.
mtu anajiweza.
Ile ni
Wanataka watu wafunge hizo napi.
Mm, mm.
Hii si uongo, hii gava ina reason mtu anaweza afford diaper.
Mm.
Basi mtu ako na pesa.
Hao na reasoning hivyo. Like kila kitu ni wadosi.
Yeah. Cause wakicalculate wanaona hiyo piece ni
Ni
Juu watajiuliza mbona asifungwe napi?
30 bob.
Mm, mm.
Mbona afungwi? Ni sababu ako na
kuna unajua noma tati, noma ni David Ndii na squad yake.
Yeah. Mm.
Ndii ana hasira na watu.
Ana hasira.
Ana hasira, sijui ana hasira ya nini na watu.
Mpaka na double dare dudes.
Ana double dare na vile
Naambia raya jo iko nene, mtafanya nini?
Nimeona mpaka kuna mraia imemwambia one day utakuja kulipa.
Mm.
Unajua amedu nini jo?
Mm. Mm.
Ametuma picha jo madogi.
Madogi ma German Shepherd.
Zake.
Zimekula.
Zinasosia hapo nje. Sasa raya zinamwambia wewe unacheza nini? Hizi ndio makarao kuja nazo wala kwa demonstration. Hii raya
Alafu hiyo ni mbaya.
Oh.
Yeah.
Alafu mwafu unajua
Ati anaonyesha hiyo raya niko na security.
hata forget about, unajua raia ya kawaida ikiangalia itaona hizi dogi zimekula zimeshiba.
Oh.
David Nvivo amekula ameshiba. Alafu unaona hizi dogi chakula hizi dogi ukula waga.
Ba.
Ushaziona super vile ni expert.
Ni expert mbaya.
Yeah, so yeah, unatuongezea tu sisi watoto wetu wakose kula na wewe umbwa zako zinakula.